Ni hawatofanikishwa kufanikia na zao hilo toka shambani hadi viwanda na hata uuzaji.
Wakizungumza mjini Bungoma katika hafla ya kuhamasisha wakulima wa kahawa eneo hili, mkurugenzi mkuu muungano wa wakulima nchini Sarah Nyaga wamewasilisha maoni dhidi ya kuondolewa kwa madalali wanaosaidia wakulima wa zao hilo kuuza mazao yao kutoka viwandani kuwa kumewachia pengo kubwa lisilozibika kirahisi.
Inaingia kwa soko ikiwa kidogo sana, na kwa hivyo kuna watu ambao ni wanunuzi ambao wanatakanga kahawa mingi, wakati kahawa iko chini labda hawataweza kuingia kwa sababu ile kahawa wanataka kiwango yake inakuanga juu.
Kwenye taarifa nyingine, gavana wa Nyandarua Daktari Moses Kiarie serikali kuzingatia ugavi wa pesa za hazina ya ufadhili wa masomo NGCDF, akidai kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wanaonufaika na msaada huo ni wachache, huku magatuzi mengine yakiachwa bila mgao wowote. Aidha, amefichua kuwa wengi wa wanafunzi wanaopokea fedha hizo si wahitaji halisi, akilaumu migawanyiko ya vyeo na mirengo ya kisiasa, akisema ndio wanaochochea ukosefu wa usawa wakati wa ugavi wa rasilimali hizo.
Kama kungekuwa na uwezo ya kuweka hizi basari pamoja, tupange pamoja ili tuhakikishe kama ni watoto wa Nyandarua kila mtu amepata na amepata haki. Lakini kwa sababu saa zingine ya siasa kila mtu anatakana aonekane, basi sasa kila mtu anapata barabara yake, na ninahurumia mtu yule atakosa basari.
Chama cha Tuktuk Nakuru kimefanya uchaguzi wa maafisa wake wapya. Uchaguzi huu uliofanyika katika ukumbi wa shule ya upili ya Menengai, Joseph Wahome aliibuka kuwa mshindi wa wadhifa wa kuwa mwenyekiti. Ameapa kuhakikisha kuwa sekta ya tuktuk itakuwa kati ya sekta tajika na kuhakikisha kuwa atatokomeza tofauti baina ya serikali ya kaunti ya Nakuru na wahudumu wa tuktuk.
Ni kama tule wa IEBC. Tumekuwa na uchaguzi mwingine, lakini vile tulipata hili janga la corona, mwaka ambao tulikuwa tufanye uchaguzi hatukuweza kufanya kwa sababu ya hilo janga. Sasa imefika mahali kila mwana tuktuk anataka change.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji.